Makofi vijana kwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Waheshimiwa viongozi wa serikali ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kijiji, Waheshimiwa viongozi wa chama ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kijiji, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nakushukuru wewe kwa kutupa nafasi ya kuwatumikia Watanzania katika maeneo mbalimbali, lakini pia nakushukuru wewe leo kwa kutupa nafasi walau ya kusalimia katika mkutano huu muhimu. Nasema mkutano huu ni muhimu kwa sababu ni mkutano ambao Mheshimiwa Rais unakwenda kuzungumza na vijana ambao kimsingi ndio wanaamua leo yetu na kesho yetu, kwa sababu wao ndio nguvu kazi ya taifa hili. Mheshimiwa Rais, mimi kama mkuu wa mkoa wa mkoa ambao kimsingi unaongoza kwa kilimo cha pamba Tanzania, 60% ya pamba inatoka Simiyu, kwamba wakati Tanzania inaongoza kwa uzalishaji wa pamba mashariki na kusini mwa Afrika, mkoa wa Simiyu unatoa 60% ya pamba yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, moja ya kazi ambayo tunakwenda kuifanya na ambayo tumeanza kuifanya ni kuhakikisha mkoa wetu ambao kimsingi ni wa kilimo, kimsingi ni wa viwanda, tunatengeneza na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa hasa eneo la utengenezaji wa ajira. Sisi Mheshimiwa Rais kule Simiyu tumeshaanza. Tumezungumza na UNDP na wataalamu kutoka vyuo vikuu wamekwisha kufika, wako field. Tunatathmini kila sekta ndogo ndani ya mkoa inazalisha kiasi gani cha ajira kwa sasa na ina uwezo wa kuzalisha kiasi gani mpaka 2025, ili kwa ujumla mkoa wa Simiyu utengeneze ajira 200,000 sawasawa na 2.5% ya ajira zote milioni 8, kwa sababu mkoa wa Simiyu idadi yake ya watu ni milioni 1.500,000 ambao ni 2.5% ya watu wote wa Tanzania. Kwa Mheshimiwa Rais, kule kwetu Simiyu vijana wanaelewa, tumekwisha kuanza. Tunataka utakapokuja mwaka 2025, najua utakuja katikati, lakini utakapokuja kwa mara nyingine, kwa sababu ile nyingine ya 2025, tutakupa orodha ya kila sekta imeajiri watu wangapi na ni kina nani, ili kusudi hoja ya ajira milioni 8 kwa mkoa wa Simiyu tu tumemaliza kabisa. Vijana safi. Wosia wangu kwa vijana wa vyuo vikuu, dunia inakwenda kwa kasi, ushindani ni mkubwa. Tafsiri ya ujinga leo sio kwenda chuo tu, ni kujisomea kila siku. Tafsiri ya ujinga leo sio KKK, kusoma, kuandika na kuhesabu. Tafsiri ya ujinga ni mtu asiyejisomea kila siku. Mheshimiwa Rais wetu amejipambanua kama rais ambaye anaamini nchi hii ina nguvu, ina uwezo wa kushindana ndani ya SADC, ndani ya Afrika Mashariki. Na kwa nyinyi kama vijana na sisi kama vijana lazima tumuonyeshe Mheshimiwa Rais kwamba tuko determined kushindana, na ili tushindane tunahitaji kujisomea kila siku. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Mheshimiwa Rais, wamemalizika wakuu wa mikoa. Naomba sasa kwa muktadha.